Usumbufu.
Hii
Embo, rudia tena, unasemaje?
We kiziwi, nimekuambia sikutaki.
Ah? Ndo zile umebadilika sana au sio? Ushasahau kabisa mimi na wewe tumetoka wapi? Ushasahau kabisa mahusiano yetu yalipoanzia mpaka leo nataka kuyakatisha hivi hivi kirahisi rahisi, au sio? Kumbuka nimepata shida ngapi kwa ajili yako. Umepatwa na masigiri, dakika ya mwisho na kutuliza mamtu, unaanguka unanikimbia, au sio? Nasikia umesafiri umeenda mjini, afu unachukulia poa poa kila rahisi, hujanielekeza wala nini. Muone sijavunga, nateseka, mesebele yote nanikuta kwa ajili yako. Leo kirahisi rahisi eti mimi na wewe basi.
Una shida gani? Siwezi kuwa na mtu mchawi kama wewe.
Mimi leo nimekuwa mchawi?
Ndiyo mchawi.
Oya, hizi namba. Hizi namba Shakira. Oya, nabadilika dakika chache tu. Muone aweze akawa mchawi. Muone aweze kupangilia pigo hizi hapo. Mchawi babako, mchawi babu yako, mchawi wewe mwenyewe. Oya, natumia vitu vikali mwanangu. Afu uchawi hauwezi ukanifikia, uchawi siwezi kuutumikia na kuelekeza Shakira. Kwa hiyo kama kuna shida nyingine wewe nielekeze, lakini mimi siwezi kuachana na wewe kila rahisi kama hivi mtu wangu, tunajua wewe ndio kila
Sikutaki nikwambie.
Ah. Watoto wadogo sasa hivi wanaanza kuchukulia poa ile, wanaanza kuchukulia midosho na muweza sana. Baridi. Tajua.
Blaki. We Blaki we. Blaki.
Shemeji wewe. Vipi shemeji, kwema?
Blaki, mimi naomba unisaidie nilale tu siku ya leo kwako.
Sijakuelewa shemeji.
Yaani naomba nilale leo tu mimi.
Shemeji, kwani kuna tatizo gani lilotokea huko na ndugu yangu mpaka unataka kuja kulala kwangu shemeji?
Midosho anataka kunipiga, ndio maana nimekimbia huko, nimekuja kukimbilia huku.
Hamna shemeji. Mimi Midosho rafiki yangu. Midosho akija akikukuta kwangu, hivi anafikiriaje?
Mimi siwezi kwenda kule. Nakuomba nilale tu siku ya leo tu, yani nilale.
Shemeji, leo lakini.
Yaani leo tu, mimi nilale.
Kama leo sawa.
Asante.
Iwe.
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 Blaki.
Ndio mkuu.
Yule binti uliokuwa naye nyumbani kwako yupo kwenye himaya yetu. Hakikisha hatoki tena. Kashangaika nyumba zote, lakini karudi pale pale kwenye himaya yetu.
Ndio mkuu.
Hivyo basi hakikisha asitoke tena.
Ndio mkuu.
Ila nakupa masharti. Blaki.
Ndio.
Unavyokaa na yule binti, maana wewe ni wa kiume na yule ni wa kike, hakikisha ufanyi naye mapenzi. Ukifanya hivyo utakuwa umepoteza kila kitu na utakuwa umevunja masharti yote. Ukikosea tena kama ulivyokosea mwanzo, Nitakupa adhabu zaidi ya ile.
Sawa mkuu, siwezi kufanya hilo tendo. Iwe.
Karibu ndugu yangu.
Asante ndugu yangu za siku mbili tatu.
Ah, fresh tu sijui wewe.
Ah, Mungu anajalia tupo.
Naambie ndio umetuletea mrejesho wa vikundi vyetu au maana tokea ulivyosema unakutana na diwani mpaka leo.
Da, ndugu yangu, sio kama sipambani, napambana. Tena napambana haswa. Wiki mbili zilizopita nilikutana na diwani Maboresho. Nilipomtumia mwenezi nikaona mambo hayaendi, ikabidi niende moja kwa moja mpaka kwake, tukalizungumza lile swala, akaniahidi kunisaidia. Basi mimi nikaa niko zangu nimetulia tu nyumbani nimekaa. Sasa majuzi kati akaja mwenezi. Alipokuja mwenezi kaniletea ujumbe kutoka wapi? Kwa diwani Maboresho. Sio ujumbe kwamba tayari tushasajiliwa, hapana. Anachokitaka Maboresho, toa tule. Na maanisha anataka rushwa ya ngono.
Kwa watu siku hizi hatuwezi kusaidiwa matatizo yetu mpaka na rushwa ya ngono.
Yaani wewe acha tu. Sio kwamba sipambani, napambana sana. Lakini ngazi za juu zinanibana. Kwa kuwa rais ni mwanamke kwa sasa hivi, mimi nitapambana, ngazi ya diwani nitaivuka, nitaenda hadi ngazi za chama kulikamilisha hili swala. Na sasa hivi ukizingatia kuna mikopo imetoka, watu wanapewa mikopo kama kawaida. Ndio maisha pate nini? Ndio tunavyozidi kuchelewa na mambo kule nazidi kutuacha.
Ndio.
Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Wewe alokuambia utoke hapa nje nani? Hebu rudi huko huko kwenye himaya yako. Muone vile. Na jeuri yako hiyo ndio ilokuponza. Na bado tena unatoka nje unanichokoza. Si ndio maana yake? Muone. Ovyo.
Weza mwamwa, yule si mke wa Dr. Mpalianda. Haya, hapa kwako kafata nini? Na mbona yupo katika hali kama ile? Kuna nini mjumbe za mwamwa hapa?
Kwa hiyo kama mke wa Mpalianda. Kwa hiyo wewe kimekuleta maswala ya kikundi au yamekuleta yale baada ya kuona mke wa Mpalianda?
Za mwamwa, mbona unataka uogopeke? Mimi kilichonileta hapa ni habari za vikundi, lakini hata hichi kingine pia nimekiona, tena nimekiona kwa macho yangu.
Sasa nakwambiaje? Kama kimekuleta maswala ya kikundi, basi tuzungumzie maswala ya kikundi, tuyajenge, tujue tunafanya nini, tupambane na hizi habari za rushwa za ngono ili mpaka ziishe. Basi maswala uliokuja hapa, sijui umemwona mke wa Mpalianda sijui nini, wewe hayakuhusu ndugu yangu. Tena ninakuambia sio unyanyue hizo fito zako hizo, mguu mosi mguu pili, nyumba ya kwanza ya pili ya tatu, nianze kuzisikia hizi habari. Wewe.
Sasa najitia kimbelembele vipi? Na mimi ni mwenyekiti wa wanawake, ni haki yangu kuuliza, yule si mke wa Dr. Mpalianda? Hapa kwako kafata nini? Na mbona yupo katika hali kama ile? Hilo unatakiwa unijibu. Tutakuogopa hapa kijijini. Mimi naondoka kwa kwenda kusema wala sisemi. Mjumbe za mama mwenzangu sio kwa staili hiyo.
Sasa endelea hivyo hivyo.
Japokuwa sitoenda kusema, lakini ndio hivyo. Mume kwanza anajua kama yuko hapa.
Ili iweje sasa?
Haya mwaya, ameacha niende.
Muone. Ovyo. Sasa ninakwambia endelea hivyo hivyo. Ndipo utapojiuliza nini kilichomtoa kanga manyoya. Muone. Ovyo. Mwanamke mzima kazi ya umbea tu. Yaani yule. Anijui vizuri.
Mama oh, mama oh, mama eh. Kipele pepe, kipele kimepata mkunaji. Oh yeah. Mama oh, mama para, mama oh, mama pe, mama yo, mama ye. Kipele kimekuta mkuna.
Kama ulikuwepo hapo hapo kwenye kipele.
Hiyo nyimbo yangu mpya hiyo. Mama oh, mama ye. Mama yo, mama ye. Kipele kimemkuta mkunaji.
Au umenitungia mia ukajua nakuja.
Ah, kutungie na ubavu nkutungie wewe mtoto mwe. Na watungia kama kina masepa yetu bwana.
Wacha.
Mama ye, mama ye, oh mduara oh. Kantangalu, nkantanka, nkantangalu, nkantanka.
We mimi nina donge langu bwana katibu, sogea huko.
Karibu. Wewe tena.
He.
Leo tena mshauza kiwanja, mmezulumiana umoja na wake.
Au umevunja kikundi?
Bora ningeuza kiwanja kidogo ningesema nina mafanikio, nimepata hela.
Abe.
Na ndio maana nikakwambiaje katibu, wewe ili huna, ungekuwa nalo saizi kijiji chote washajua. Katibu, mimi leo asubuhi nilienda kwa mjumbe za Mwamwa.
Ndio.
Asubuhi nilikuwa na yangu, lakini nilienda kukutana nayo pale katibu. Hatari, si unamjua yule mke wa Dr. Mpalianda?
Na.
Dada fulani hivi mwembamba mwembamba hivi mweupe.
Nishamjua.
Ndio, nimemkuta anatoka ndani kwa mjumbe za Mwamwa.
Sasa labda nikutoe hofu tu. Wale ni mtu na shoga yake. Yaani unapomzungumzia za Mwamwa, shoga yake ni huyo Penina, unapomzungumzia Penina, shoga yake ni huyo za Mwamwa. Wote mtu na rafiki yake. Hayo maigizo tu ya kwenye video amekuwekea wewe ili ujue kwamba dunia duara, kwa usambaza ukamata umbea. Yaani hapo wanamtafuta kumfunga panga kengele.
Lakini katibu, hili mimi nadhani wewe hauna.
Lipi hilo sasa kwa nalo mie?
Bwana yule binti kae kwa ndondocha. Yaani habari inayokupa ikubwa kuliko kanayo ishi nayo. Mjumbe za mama mchawi. Si ndio maana nikakwambia ili wewe huna.
Mwali tumbo linanivuruga hapa kama nimekunywa amira.
Katafute mwarobaini, lakini kubwa kuliko ndo hilo. Na mimi nilijua kabisa wewe ndo una habari zote, lakini hili wewe huna.
Kumbe mchawi.
Hii mjumbe za mama mchawi. Wewe hivyo muone mazao yake mengi yule.
Mama. Ndio maana ule bibi anakwambia anaweka karibia 28, 29, 40. Zipo tu zinafukuta huko na kwenye kuvuna yuko peke yake, shamba zima yuko peke yake, maskini ya Mungu. Ha!
Wewe saizi unafanya nini?
Niko peke yangu hapa napo.
Unapokuchua mahindi na nini?
Peke ya mkono.
Mkono. Mwenzio anapokuchua kama ana mashine.
Sio mashine, ana watu.
Sasa alichoniomba, kaniambia mwenyekiti, mimi nakujua, ili umeliona wewe, ole wako nilisikie kwa mtu. Nikamwambia ndugu yangu, mimi mwenyekiti, mimi toka lini nikaombea? Mimi sisemi. Lakini ndugu yangu kila nikikaa nyumbani,
Lina kufukunya. Umbea unakutafuna.
nimejaribu kunywa maji mimi alishuki. Nimejaribu kutia tonge la ugali wa njano haushuki. Ndugu yangu, nikaona nipande pikipiki nije. Habari ndio hiyo, ila ninachokuomba mwenezi, chonde chonde, nakujua wewe. Nakujua mwenezi, ili usije ukalimwagia mchele kwa watu, mimi utaniweka matatani na hatiani ndugu yangu.
Nikutoe hofu tu, kuna mtu anaitwa Tariki Kilakala wa Mbagala. Au muulize ndugu yangu mmoja hivi anaitwa Hussein Kitambi, yupo Kimara Baruti hapo. Huyo ndo anajua mimi kuna utunzaji wa siri. Mimi sije kumtaja mtu mwenye siri zake, sije kumuumbua mtu hadharani.
Sasa mimi ndo nakwambia, mimi hapa nina siri za watu kibao, sitaki kuwataja majina akiwemo Angelina Mponda, ila ndo nakwambia hivi ndugu yangu. Ndugu yangu usije ukaniponza.
Angelina Mponda namjua.
Mimi naenda. Basi ndo hivyo katibu. Mimi yani kutoka kwangu huko kote nikajua kabisa hizi habari una, nikaona je nikuletee.
Ankusindikize na nyimbo sasa hivi, baada mwishoni kuna kitikio kile. Mama we, mama we, mama naaga dunia. Ah, hii sio kuaga dunia. Mama naaga dunia. Ah.
Sasa unaagaje dunia na wewe? Au ndo unaniimbia mimi nyimbo ya mapambio?
Kitikio ni mashairi studio. Ya kana sawa hapa studio nitakumbuka kweli.
Katibu niende. Sio kashangaa naweza akapita hapa kanikuta niko hapa akajua nimekuja kuyabwaga.
Apiti nyumba iko vizuri.
Wewe kweli?
Aha.
Bwana katibu, acha nikuache.
Unaonaje ulipokuja? Haina tabu.
Usimwambie mtu.
Nimwambie nani mimi?
Sema nalo ishi nalo.
Haina tabu. Nitisema nalo ishi nalo. Mimi tangu lini nikakaa na siri za watu? Sasa hapa yani natoka mguu mosi mguu pili mpaka pale nikahakikishe kweli anamsukule. Au kana anaona anaonzoloka tu huyu. Mwangalie. Wanawake waliopewa mili mikubwa wanataka ile maskini ya Mungu. Po. Eti siri ya watu watatu, siri gani ya watu watatu? Amenkae na siri. Anye wawili mmeshindwa kutunza siri, mie watatu nitashindwa kutunza siri. Na akili gani? Nichukue mahindi yangu atakupukucha sipukuchi. Ili siwezi kulimezea mate ili. Ili natoka ili nikahakikishe vizuri. Je, msukule kweli au anaonzoloka yule mwali? Akaeke mahindi yangu hapa. Kahakikisha.
Shakira, labda nikwambie kitu kimoja. Daima moyo wenye upendo huwa hauchoki kumfuatilia mtu ambaye anayempenda. Na kiukweli, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sikukata tamaa juu ya kuhitaji penzi lako. Na nakuhitaji. In short, nakupenda.
Sio kama nashindwa kukupa jibu lako, ila asilimia kubwa ya wanaume wananitaka mimi au kutaka kuishi na mimi, mara nyingi huwa wanaishia njiani. Sasa sijajua wewe una malengo gani na mimi.
Labda nikuondoe hofu. Ni kitu hicho kimoja kwamba sio kila mwanaume ambaye anayekufuata wewe akawa ni mbaya kwako. Na tambua kitu kimoja, sio kila upepo ambao unaovuma kutoka baharini ni mbaya kwako, hapana. Hivyo basi naomba unielewe kwa hichi kitu ambacho ninachokwambia. Mimi nakupenda. Na labda nikwambie kitu kinginecho kwamba mimi nina malengo na wewe. Lengo langu kubwa ni kwamba nahitaji nikuoe wewe. Hivyo naomba unikubalie kwa hichi kitu ambacho ninachokwambia. Nakupenda sana Shakira.
Sawa.
Unaposema sawa tu alafu ghafla ghafla mimi siwezi kuelewa. Labda uniambie kitu kimoja. Umekubali kabisa kwa moyo mkunjufu kuwa na mimi?
Nimekuelewa.
Kweli
kabisa.
Asante sana mpenzi wangu kwa kunikubalia.
Vipi unashangaa nini?
Ababa. Habari yako dadangu? Mrs. Daktari. Najua kwamba tulikosana siku ile, kurushiana maneno machafu machafu juu ya upotevu wa Ashura. By the way, Ashura amerudi kwa mama yake, amerudi kwa wazazi wake. Tusameane. Tusameane tu, ni ubinadamu tu umemporonyoka mimi. Hapa ndio inadhihirisha kabisa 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 kwamba yule mwenyekiti wa umoja wa wanawake mbea, mnafiki. Unaniambiaje mtu katolewa msukule wakati nimeona naye live? Aya, kwa mfano mimi ndo naonzoromoka, napita natangaza kijiji kizima. Oh, mwenyekiti nani, mwenyekiti nani, mwenyekiti kanitangazia, kaniambia kwamba nani yule bibi yule amewekwa msukule. Afu tunamkuta hapa. Mimi ndo nakamatwa ombea. Mimi ndo nakamatwa kusambaza maneno makali. Hapa hili siwezi kulifumbia macho. Hii inakuwa kama iti ya mtoto hii. Hatulazi maiti. Hii inaenda kwa mjumbe za mama. Macho yangu. Naona wote. Sasa kuta gani huko? Yale maneno ya Debora sahihi. Yale maneno ya Debora yako sahihi mama we. Debora mwenyekiti wa umoja wa wanawake kumbe yuko sahihi. Toba toba toba. Kanapi?
Mama. Mpaka nasafisha mdomo. Ah, mke wa daktari wa kijiji kafanya msukule. Sijala bangi mimi. Ah. Ah. Mbona sio ni mawengi? Anaendelea na safari yangu. Eh. Mama we. Msukule. Mama we. Afu eneo lile ambalo nilikutana lile jamaa liko linanitisha lile. Oh, huyu kwa sahihi sasa. Hapa ndo naamini kwamba mwenyekiti wa umoja wa wanawake umbea wake uko centigrade 100, 100%. Kumbe kamfuma mtu bwana msukule. Sasa namlimisha yule maskini ya Mungu mke wa daktari kawa msukule jamani. Umbea huo uko sahihi. Niende nyumbani. Hapa niende nyumbani kweli. Niende kwake kwa mwenyekiti, mpaka kwa mwenyekiti, niende kwa daktari nikahakikishe je ndo yeye sio mawenge nkawa bange. Basi. Ebo. Aje. Woi. Ma. Simemwacha mtu hapa sasa jamani. Naona nguo ile ile, mwili siuoni, ndio nakuwa kazi mpya ustazi wa zamani. Au msikiti mpya ustazi wa zamani. Yole. Haya maajabula. Umbea umeona unanitokea puani. Mama, mama, mama. Hapa kuna kiini macho sijui hapa si kuna nini. Hii zamani inaitwa mazingaombwe. Haya mtu anakula moto alafu anakunya jivu. Ndio haya. Unaona mtu kavaa nguo ile ile lakini sura ya zamani. Ufagio ule ule. Sema hapa kukaza tu hapa. Mtu kama hivi hapa ujue hivi mpaka vikusokee visikutokee puani. Nakaza. Habari yako dada? Hapo ujue nimeingia chuo cha vilema ujue. Mkono ndala mguu ndala. Alafu unauliza pako pakutawazia wapi? Au sinki liko wapi? Yes! Ubaba ananiua mimi.
Hivi vipi kuhusu swala letu la ndoa?
Labda nikuondoe shaka kwanza. Swala letu la ndoa liko safi, liko vizuri na limekaa katika mstari ulionyooka. Labda tuzungumzie kitu kingine hicho.
Unaonaje ndoa yetu tukafanya iwe ya siri?
Iwe ya siri?
Siri.
Sasa hiyo siri tunamfanyia nani? Na tunamwogopa nani katika ulimwengu?
Yaani mimi sitaki iwe ya watu wengi wajue kama mimi naolewa, sijui mimi nafunga ndoa. Mimi nataka yani iwe siri baina yetu na wewe na watu ambao tutakuja kidogo na mimi wakiwepo watu kidogo basi natosha.
Yaani wewe mwanamke sijui yani unanichanganya ujue. Alafu nikwambie kitu kimoja. Mimi siamini sana katika ushirikina. Nikafanya mambo yangu kwa yani nikaweka mambo yangu usiku. Ni kitu ambacho mimi yani akiniingia akilini cha kwanza. Ila tambua kwamba mimi siwezi kufanya jambo langu ningalifanya usiku. Mimi nataka nikuoe mchana peupe, kila mmoja aone kwamba Mbange na Shakira ni mtu na mke wake. Sasa leo hii unapokuja kuniambia eti kwamba ili jambo tulifanya usiku, hicho ni kitu ambacho hakiniingia akilini.
Mimi sijamaanisha hivyo, na hayo ya kwako wewe. Ninachotaka mimi ndoa yetu iwe ya siri. Sitaki wana kijiji wote wajue kama mimi naolewa.
Okay, mimi nimekuelewa kwa hiyo. Ndoa tutafanya kama ulivyosema wewe kwamba tutafanya jambo letu kwa siri. Sawa? Ila lakini tambua kitu hicho kimoja. Yote kwa yote. Wewe una ndugu. Sidhani kama utakosa ndugu hapa kijijini. Una ndugu. Lakini tangu tuanze kufahamiana mimi na wewe, haujawahi kunionyesha ndugu yako hata mmoja. Sasa mimi hiyo mahali yangu nataka kupeleka, nitaipeleka kwa nani?
Kuhusu swala la kupeleka sijui mahali posa, ninaye kaka yangu daktari wa kijiji anaitwa Dr. Palianda ambaye tumeshia mama mmoja. Kwa hiyo kuhusu sijui posa, mahali, kila kitu tunaenda kumkabidhia. Wala usijali kuhusu hilo.
Oho, kwa hiyo mahali, posa, kila kitu tutapeleka kwa Bwana Palamanda.
So Palamanda. Palianda.
Bwana Palianda ndio anayemaliza.
Yeah.
Okay, mimi nimekuelewa katika hilo. Na kinginecho, siku ya ndoa yetu, tukishamaliza kufunga ndoa yetu, tunachokifanya ni kitu hicho kimoja tu. Tunahamishia sherehe mjini katika ukumbi mkubwa. Katika ukumbi huo sasa kutakuwa na wasanii kibao, akiwemo Omi White, Kinjenje, Mabo, Mido na kadhalika. Hivyo sherehe itafana sana nakwambia.
Yaani unapenda mambo mengi wewe. Hey.
Mimi siwezi kuwa na mambo mengi bwana, kwa sababu mimi sio kama unga wa ngano.
Ah, tutaona.
Mimi na mambo mengi sizidi unga wa ngano. Hilo ndio tatizo lako, unatakiwa ulijue kwamba mimi na mambo mengi kweli, kwa sababu nakupenda wewe.
Basi sawa, nimekuelewa.
Naona aibu sasa.
Vipi mkuu?
Wewe nilikwambiaje? Nilishakwambia kuhusu yule binti usikutane naye kimwili. Ndio umefanya nini?
Mkuu, imeniingia roho ya kibinadamu, nisamee mkuu.
Hakuna roho ya kibinadamu. Ukiwa kwenye chama na ukiwa umekula kiapo, unakaja roho ya kibinadamu? Eh? Ona sasa ulichokifanya. Huna tofauti na mwana. Eh? Mwana amekosea, matokeo yake mke wa dokta anaonekana barabarani. Na wewe naye unakosea vile vile. Sasa ni hivi, yule binti ni mjamzito, tutamtoaje sadaka? Na isitoshe, kesho anaolewa.
Anaolewa? Hapana mkuu. Hapana mkuu. Nampenda. Mkuu, nampenda mkuu. Hapana.
Unaona akili zako zilivyokuwa mbovu? Mimi nilikuamini wewe kama mwanamume. Matokeo yake unakosea kama alivyokosea mwana. Mwana kakosea, amefanya mpaka mke wa dokta yule anaonekana mitaani. Na wewe naye umekosea hivyo hivyo. Sasa basi, adhabu yako iko pale pale.
Mkuu, lakini nampenda. Isitoshe ana mimba yangu.
Haina haja kumpenda na akili zako mbovu hizo. Muone kwanza. Narudia tena, adhabu yako iko pale pale.
Mkuu. Sababu sawa.
Naam, shehe wangu, kama nilivyowaambia, hapa ndipo tulishafika katika eneo maalum ambalo binti yupo naye. Labda niseme kitu kimoja, mimi nawashukuru sana ndugu zangu, ila nawashukuru haswa mpaka kufikia hatua hii jambo linataka likamilike.
Asante.
Mimi sina cha kusema kingine hicho.
Lakini ndugu yangu Mbange, kwa nini umeamua kufanya ndoa ya siri kiasi hiki?
Na labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, kwamba maisha yana sintofahamu nyingi sana, hivyo hatuna budi kuzikabili zile. Nakwambia hivyo kutokana na nini? Huyu binti amenielezea kwamba ana ndugu zake hapa kijijini, ni kaka yake tu ambaye ni wa uzaliwa mmoja, ni mamake yeye na mama, yale umechangia mama. Na kutokana na mazingira ambayo yanamtokea yeye binti, akaniomba kwamba baba, jambo hili tulifanye kwa asili, na mimi nikaona hatuna budi kulifanya vile ambavyo yeye atakuwa hajalizika navyo.
Basi sawa. Sasa sisi tunakuamini sana.
Ndio.
Ila kama yupo ndugu yake yoyote yule, mlete tuizinishe hili swali lipite.
Hili jambo shehe wangu labda nikutoe hofu. Hapo tunalimaliza na kaka yake muda si mrefu anafika hapo, yupo njiani.
Ah.
Hivyo mimi nilikuwa niwache kidogo hapa, niingie ndani nikamwangalia yule binti kisha tujue tunafanya nini.
Sawa sawa. Mbange vipi?
Mungu wangu. Shakila. Shakila amekufa Shakila.
Shakila?
Shakila yule amekufa Shakila. Mungu wangu, sisi nitaenda nini ulimwengu? Pate wapi tena Shakila?
Tukamuone kwanza tu.
Shakila.
Pole sana ndugu yangu. Pole sana Mbange.
Sasa kaka Shakila ameondoka katika ulimwengu, mimi nitabakia na nani sasa?
Pole sana ndugu yangu.
Sijui nifanyeje?
Ndugu yangu, ishatokea yeye.
Lakini sikiza ndugu yangu. Mbange anajua kila kitu kuhusiana na tukio hili.
Hapana bwana.
Huyu anajua fika huyu mtu alishakufa zamani, ila ametuita hapa kutupa si kesi tu.
Ah. Mbange, naomba unisikilize ndugu yangu. Mara nyingi wahenga wanakuambia kila mchuma janga hula ndugu zake. Sasa cha ajabu sisi sio ndugu zako Mbange.
Wewe mnanikataa ndugu zangu.
Ah. Ili si alituhusu bwana Mbange bwana. Ili si alituhusu kweli tena vile.
Yaani kiufupi ndugu yangu, hii kesi inakuhusu wewe mwenyewe na huu msalaba ni wa kwako mwenyewe. Mimi hainihusu kabisa na humo simo. Yaani simo kabisa.
Shehe, pambana nalo ndugu yangu hili.
Ndugu zangu ni
Sitaki shida.
Ai Mungu, ai Mungu, Baba niangalie mimi. Shakila rudi basi Shakila. Mzee! Mzee! Sijui hapa nitamwambia nini kaka yake atakuja huyo.